Sasa ya malezi, ndio maana nakwambia wokovu sio kusema Bwana nakuja kwako mimi ni mwenye dhambi. Wokovu ni kupata mafundisho na malezi yanayoweza kukufanya ukawa juu ya dhambi. Kwa hiyo yule kijana alipomfukuzia Noa, akamfukuzia akaona hamna shida yake ikawa tu, lakini lazima nipate Mtanzania.
Eh.
Na nikipata Mtanzania hata akiwa mdogo wake ni rahisi kuja kumwingia hata kaka yake. Alinikabili nakuta tu mjini naonana naye. Mimi nilikuwa najua si wa umri wake, si wa hadhi yake. Amen. Si wa hadhi yake. Kwa hiyo kumuona tu Sara, kuniona hivi, akaja mzima mzima akanikumbatia. Akanikumbatia alafu akanibusu, mwa, mwa, miss you. Wa kijijini. Wadembela mapamba majomo. Sijawahi kutana naye. Unafahamu kubaki umeachama hivi. Sina la kufanya. Akili haiamini kwamba binti kama huyu.
Wamenibusu.
Akasema don't worry, don't worry, twende, njoo, njoo nisindikize. Kavaa sketi iko hapa. Huku kumetoboka toboka. Don't worry, twende, twende. Twende, njoo nisindikize. Leo tutakuwa pamoja full time. Tutakuwa pamoja. Hapo ndo ananipa taarifa. Leo tutakuwa pamoja. Na wakati huo walivyokuwa na muinda yule kijana Noah, tayari siku hiyo alikuwa amesafiri kuja Tanzania. Kwa yule binti alikuwa ameshajua nyumbani ninakoishi na yule kijana hakuna mtu. Kwa akanihakikishia tu akasema leo tutakuwa pamoja full time. Akanishika mkono kama mpenzi wake. Unafahamu wale wanaosema wapenzi mijini. Akanishika mkono akaona itosha, akanishika bega. Akasema twende. Akanishika mkono akasema twende nisindikize ninunue kiatu hapa. Pende kununua kiatu chenyewe sketi amevaa hapa. Nimekaa kwa nyuma hapa, akainama hivi. Nyie mnasema tight, wale walioendelea hawavai hata tight.
Eh, baba.
Kainama hivi.
Hata chupi hawavai wale.
Kavaa chupi tu ile mkanda katikati, matako yanaonekana kwa chini hapa. Hayana kitu. Sasa kwa sababu ndo kuokoka nimesema tu Bwana nakuja kwako ni mwenye dhambi. Kwa hiyo lazima jicho liende lishuke kule. Unashuka unakutana na tako, tako, tako live.
Tako la hivi.
Na ndio wakati mwingine Mungu afadhali akuokoe, akikuokoa kwa alama, huenda alama inaweza ikawa inaongea. Moja kitu kilichofanya siku ile, moja ya kitu kilichosababisha nisizini ni viwili vikubwa. Cha kwanza ni nguvu ya Mungu ambayo nitakwambia pale mwisho. Lakini cha pili ni jeraha nililokuwa nalo.
Aha. Ah.
Kwa sababu hapo ni kama nina mwezi mmoja. Nina mwezi mmoja au wiki tatu au wiki mbili vitatu baada ya operation. Sasa nina jeraha, kuna jeraha linaongea kwamba hata kama nitaamua kuzini na huyu, mtazinije?
Kitafumuka.
Mtazinije na jeraha? Hiyo ndo alama ambayo Mungu aliiweka, lakini the way huyo binti alivyo na sifa, kwa sababu pale zinakuja ni Benz, zinakuja ni V6, V8, hizo ndo zinazokuja pale. Huyo binti mtoto wa geti kali, unaangalia tu kwa mbali hivi, akainua pale ni akasema let's go, twende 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 tukakae kwenye mkono, twende nyumbani kwenye gari. Kwenye gari sasa hapo nimeshatekwa akili. Tukakuta gari ambayo bado watu wawili kujaa, ila mmoja atakaa hapa mwingine atakaa kule. Akasema no, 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 no. Hii hapana. Njoo tukae ya kwetu tu kabisa. Njoo tuanze ambayo hajaanza kuingia watu. Niko tu. Niko tu.
Akanishika mkono. Akasema twende tukakae back seat. Siti ya nyuma ambapo ni sisi wenyewe tutakuwa tunajua tunaongea nini.
Oh.
Wadembera, nimeshika mkono tunaenda back seat. Nikafika siti ya nyuma.
Tunashukuru Mungu kuwa kichaa baba.
Aliolewa na ndio ilikuja kusumbua na sijui mpaka sasa kwamba ikoje na akisikia itakuwaje, lakini mimi kila ninalolisema ndio lilivyo. Toka tunatoka Intercity kwa wanao tunatoka town ile, nimesahau, sio Intercity, ni ule mji ambao pana vitu vya kukaa, pana maduka maduka, nimesahau. Tunatoka pale mpaka Ng'ombe compound kule, mimi mkono uko kwenye paja, tuko kwenye daladala inatembea, mkono uko kwenye paja, sina uwezo wa kuutoa. Mkono mmoja ameushikilia, mkono mmoja umenishika, na mimi mkono mmoja ameniweka si kwenye ziwa si kwenye tumbo. Nahangaika, sio ziwa limefichwa, lina vitobo vitobo, liko wazi. Binti ni mweupe kwa sura tulizokuwa nazo za tafsiri ya weupe, basi huo weupe umekolea kichwani maidia,
Tafsiri za Wasukuma.
mnene mnene hivi sana sana.
Sio Sala wetu.
Tukafika, tukashuka pale pale kwenye stendi tunayoshuka,
Mungu anamuona Sala huko aliko.
akapiga hesabu kunipeleka guest house. Akaona nitagundua ni kama bado sijaamka pamoja na yote. Akataka tupite njia fulani iliyo na guest house. Nilikuja kugundua baadaye kwamba ile njia ilikuwa na guest house. Akakuta hadi niko pale nimeduaa, naenda wapi? Thank you God, asante Mungu. Jeraha lilikuwa linaongea. Mimi nimeokoka kwa operation na hiki kidonda hakijapona.
Amen.
Kiasi kwamba hata mtu akigusa tu kidogo panauma. Mtazinije na huyu binti? Lakini pili, akili ikawa inaongea, inasema Mungu aliamua aniokoe kwa njia hii, kwa sababu ndiyo ambayo ingenifanya nipone kwenye maeneo kama haya. Amen. Inabidi alipoona nimeduaa, akageuka kusema no, okay, acha tuende huko. Twende tu huko nyumbani. Anajua ratiba yule kijana, no, ameshasafiri kuja Tanzania. Tukafika eneo la nyumbani. Umo njiani, huyo binti mtoto wa tajiri, haogopi kitu, ameshanikumbatia, amenishika. Haogopi kitu, watu wajue ni mpenzi. Mimi nimebaki nimeduaa macho tu. Tukafika nyumbani, palikuwa na fensi ya maua na geti mlangoni, geti la uongo na ukweli la mabati. Akafika akataka kuingia, mimi nikasimama pale, yani nikasimama sielewi, yani anafika tu mimi ndo nikaa mbele kona, naingia nakuta anaingia, kwa hiyo pale nikasimama. Na yeye akaona sasa hapa nisitumie nguvu kumsukuma, kwa sababu ndani kuna wapangaji wengine, nje huko kuna watu. Kwa hiyo ikionekana namsukuma sasa, wote watajua tu kabisa huyu anambaka kijana, ameshamzidi akili. Kwa akasimama pale aone na maliziaje. Nikawa nimebaki Nimetoa macho. Akaniambia ni leo tunashinda na wewe masaa yote. Yaani leo full time, don't worry. Yaani wala usiwe na tatizo lolote. Wazazi hawana shida. Pao ni jirani tu hapo. Wazazi hawana tatizo lolote. Wewe tu mimi nitashinda na wewe muda wote. Sijibu. Niliposimama, asante Mungu, upande aliko kumbe katokea mtu anamfahamu. Mimi kwa nguvu nisiyoijua nikapiga hatua moja, sijui akajua nakimbia yule mtu asione kinachotaka kiendelee. Nikapiga hatua moja kwa nguvu nisiyoijua. Na yeye akaona ni kama na mimi nakimbia, na yeye akaongeza hatua mbili nyuma ya fence kwenye maua. Akawa ananiangalia nini kinaendelea. Mimi nikaona itakuwa naye anaondoka, na mimi niongeze. Akawa naye anaongeza, ila tunawasiliana kwenye fence. Yule mtu akawa anasogea. Alipokuwa anasogea akatafuta njia, ikiwezekana atoke kabisa ile eneo arudi tena. Mimi najua ameshaondoka mazima, sio nakimbia, ni nguvu inanisukuma, nikajikuta tu nimeingia ndani na hema. Kutoka hivi nichungulie, nakuta kasimama bado, kasimama mahali anaangalia mimi narudi. Basi kwa uwezo wa Mungu pale aliposimama wakawepo majirani, alikuwa anaita Mama Mwila, wakawepo majirani, wakaanza kuongea, wakawa wamegundua kitu fulani, wakaanza kuongea kwamba wanawake wa siku hizi, mabinti wa siku hizi. Walipokuwa naongea hilo, yule binti ndio nikakuta anaanza kuondoka mazima. Asante Mungu. Ile siku ilikuwa siku moja au mbili kabla niondoke Zambia nije Tanzania mazima. Sikujua kama ni mazima, mimi nilijua nakuja tu wiki mbili narudi, kumbe dada zangu nao walinichoka.
Mwe.
Bwana asifiwe. Nakwambia kusema Bwana Yesu nakuja kwako sio kuokoka. Kuokoka ni kupata akili na uwezo wa kuwa juu ya hiyo dhambi isikubabaishe, bali wewe uibabaishe, isikutikise, bali wewe uitikise. Nasema ni siku ya kukumbuka kwa sababu mfumo wa maisha ya Kasanga na neema iliyokuwa pale na mazingira yaliyokuwa pale yalipelekea mimi nikapata nguvu ya kuishinda dhambi.
Amen.
Kwa hiyo kuokoka kimatendo niliokokea kule Kasanga. Kwa hiyo ndio maana nikiwa kule basi nitatembea kwenye maeneo mengi. Nitatembea kwenye maeneo mengi nikisema ni siku kuu. Na kwa vyovyote vile kule sitakuwa na mazungumzo mengi na watu wengi, ili kwa sababu pia